Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia Promover TV. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Doring Wilson, niko kwenye kanisa la Nyamhela Shimo la Molamo. Nadhani itakuwa somo lako ya kwanza kunitazama. Inawezekana umeshaniona mara kadha wa kadha Promover TV. Niseme ambao mnaendelea kunifuatilia na kunitazama, Mungu wa mbinguni awabariki. Na leo Bwana amenipa neema, amenipa kibali kukufundisha neno la siku. Somo letu la leo tutajifunza somo ambalo inasema kufuta hati ya mashitaka. Kufuta hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka ambayo unazungumza, kuna mashtaka aina nyingi. Pengine unaweza kuwa una kesi serikalini. Sasa mimi siko katika huko kwenye kesi, niko katika mashtaka ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Lakini haya mashtaka ya kwenye ulimwengu wa roho huwa yanakuja kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Nitaenda kumwomba Mungu, baada ya kumwomba Mungu nitakuletea somo la neno la siku. Baba mtakatifu, Mungu uliye juu, uliumba mbingu na nchi, Bwana ninasema asante, umenipa neema ya kufundisha neno la siku. Namwombea na ndugu mtazamaji ambaye ananitazama kupitia chaneli hii ya Promover TV. Bwana namweka mikononi mwako. Yamkini ana magonjwa, yamkini ana vifungo vya nguvu za giza. Naomba Bwana neema yako ikaweze kumwangazia, kwa kuwa Yesu umekwisha kuangazia wengi. Natamka neema ya wokovu juu yako. Natamka nguvu ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema kwenye neno lako katika uweza wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Somo letu nasema kufuta hati ya mashtaka. Nitaenda kusoma kitabu cha Esther ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Biblia inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu. Ndugu mtazamaji ambaye unanitazama, nimekuletea habari za Mordekai. Mordekai alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, anampenda Mungu. Na Hamani alikuwa ni mtu ambaye amepewa cheo kikubwa na mfalme. Na Hamani alikuwa akiingia mle ndani watu wanamsujudia. Lakini Mordekai kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anampenda Mungu, hakuweza kumsujudia na Hamani. Kwa hiyo wenzao walipokuwa wakimsujudia Mordekai, yeye hamsujudii. Wakampelekea kesi Mordekai, wakamwambia, mbona sisi tunamsujudia na Hamani alafu wewe haumsujudii?
Lakini Mordekai akasema yuko Mungu ambaye anastahili kusujudiwa, yuko Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Inawezekana wewe kuna vitu ambavyo unavisujudia, kuna vitu ambavyo unaviabudu. Mungu hajakuumba uweze kusujudia hivyo vitu. Mungu hajakuumba uweze kusujudia tu vitu. Kuna watu wana tu vitu ambato wanatusujudia. Biblia inasema kwamba shetani amekuja kuchinja na kuua na kuharibu, lakini Mungu yeye amekuja kutuokoa. Sio haki yako usujudie vitu. Kuna kwa mfano India, ng'ombe wamemgeuza kuwa Mungu, wanamsujudia. Unaona? Wengine wanasujudia mizimu. Mungu hajakuumba usujudie mizimu. Leo nakwambia yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyo ndiye ambaye inatakiwa wewe umsujudie, inatakiwa umwabudu, usiabudu vitu. Kwa watu wakawa wanamwabudu, wanamsujudia huyu Naamani kwa sababu ya cheo alicho nacho. Inawezekana wewe ukawa una cheo, kulingana na cheo watu wanakusujudia, lakini nataka nikwambie Mungu hajakupa hicho cheo ili watu wakusujudie. Hapana. Hata wewe mwenyewe mwenye cheo kikubwa unamhitaji Mungu, unahitaji umwabudu Mungu. Usiwe na kiburi kwa sababu ya cheo ulicho nacho, kwamba mimi na cheo kikubwa, mimi na heshima kubwa. Nataka nikwambie Mungu ndiye ambaye anatakiwa kuheshimiwa na kusujudiwa. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kuwa una cheo kikakufanya ukakosana na Mungu, kikakufanya ukagombana na Mungu kulingana na cheo ulicho nacho. Lakini nataka nikwambie hicho cheo ni Mungu amekupa, unastahili kumwabudu nani? Mungu. Kwa hiyo Naamani cheo kilimgharimu, cheo kilipoteza maisha ya Naamani. Kwa nini? Kwa sababu yeye cheo chake alikitumia vibaya. Alikuwa anataka watu wamsujudie, watu wamwabudu, lakini yupo mtu mmoja tu ambaye alimjua Mungu katika roho na kweli, akasema siko tayari kumsujudia mwanadamu wakati yupo Mungu. Kwa nini huyu Mordekai alikataa kumsujudia Naamani? Kwa sababu Mordekai alimjua Mungu, lakini pia sifa ya Mordekai alikuwa ni Myahudi, na yeye Mordekai alikuwa katika nyumba ya kifalme. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Naamani alikuwa na kiburi, akatengeneza sheria. Kwa sababu kuna watu walimshtaki Mordekai, wakamwambia Naamani, angalia Mordekai unapoingia hakusujudii wala kuabudu. Sasa Naamani akasikia ghadhabu ndani yake ikawaka, akasikia hasira, akasema kwani Mordekai ni kabila gani? Akamfahamu kwamba Mordekai alikuwa ni Myahudi. Sasa Naamani akasema, hapa sasa naenda kuangamiza Wayahudi wote, niwafutilie mbali. Sika nataka nikwambie hakuna mtu aliyeshindana na mcha Mungu akashinda. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, sijajua unapitia vita gani, cha muhimu sana kuwa karibu na Mungu wako. Kwa hiyo huyu jamaa akawashtaki wakina Mordekai, akaandika waraka ili kwamba Wayahudi wote wauawe. Ule waraka ulivyoandikwa, akatoa na fedha za kuwalipa wale wauaji ambao wataua Wayahudi. Ndipo ambapo Mordekai akapata taarifa kwamba wameandikiwa waraka wauawe. Mordekai ilimbidi avae nguo za magunia. Alizunguka mji mzima akiwa amevaa magunia analia. Na ndugu yake Esther alikuwa ndiye mke wa mfalme. Akapelekewa habari, akaambiwa ndugu yako analia, tazama amechanganyikiwa, amevaa nguo za magunia. Sasa yule Esther kwa sababu ni malikia, akaandaa mavazi ampelekee Mordekai. Mordekai akaletewa mavazi mazuri yenye heshima, yenye thamani. Akasema siko tayari kuvaa mavazi kwa sababu ndani yangu kuna uchungu. Tavaaje nguo nzuri? Tumetangaziwa kuuawa. Inawezekana wewe unapitia changamoto lakini umejisahau. Unapitia majaribu lakini umejisahau. Wachawi kila siku wanakufuatilia lakini umejisahau. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hii ni saa ya kuamuka uanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama kuna maadui ambao wanakufuatilia, kama Mordekai alifunga na kuomba, na yeye nakwambia funga na kuomba, uhakikisha hadi maadui zako Bwana amewatawanya. Watu leo wanapenda miteremko. Leo nataka nikwambie Mungu ni wa mtu binafsi.
Mungu sio wa watu wote, Mungu ni wa mtu binafsi. Ndio maana ukisoma hiki kitabu cha Wafalme, kuna pengine walisema Mungu wa Eliya na ijulikane kama yupo. Ni Mungu wa Eliya, sio Mungu wetu. Wewe unaweza kaota ndoto ukasema Mungu ameniotesha. Mungu wako ndiye amekuotesha, sio wa kwetu. Kwa hiyo maana yake wakikuroga, usiseme kwamba Mungu hana nguvu. Kuna watu wengine Mungu wao ana nguvu. Sasa shida haujaweka bidii ya kumtafuta Mungu. Na kwenye dunia tunayoishi tuko katika ulimwengu wa vita. Wewe unaweza kuwa una mali, ukawa una fedha, ukakaa kiasarasara, ukajisahau kulingana na cheo ulicho nacho, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wanatafuta cheo chako ili waweze kukichukua. Kwa hiyo kwenye mambo ya rohoni ukilala, wale wasiolala watachukua cheo chako. Wakishakichukua cheo chako, utashangaa tu unafukuzwa kazi, utashangaa tu magonjwa yanaibuka, kwa sababu wewe sio mcha Mungu, kwa sababu wewe umekalia mambo ya ushirikina. Nataka nikwambie huyu Mungu ninayemhubiri ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji. Lakini ni kweli unaweza kwenda kwa mganga, kuta mganga umekuwa na mali nyingi, lakini ninataka nikwambie jambo moja. Ukimiliki hata hizo mali nyingi, lakini ukifa hutakufa na kitu na utaenda jehanamu kwenye hukumu ya milele. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ugeuke, umgeukie Mungu aliye hai. Kwa hiyo sasa na Hamani alivyotangaza watu wauawe, Esta alivaa nguo za magunia, akaingia mji mzima akiomboleza, akimlilia Mungu wake. Akatuma taarifa kwa Esta. Esta hakulipokea ile jambo kwa uzito, lakini Mordekai akiwa amejaa imani na ana maumivu na uchungu, akasema neno la ujasiri, akamwambia Esta, ukinyamaza Mungu atainua msaada mwingine wa kuokoa Wayahudi, lakini wewe na familia yako mtaangamia. Esta alivyosikia huo waraka akajua kumbe hili jambo inabidi nisimame. Esta naye akasimama akasema, tunatoa tangazo, Wayahudi wote tufunge siku tatu. Wakafunga siku tatu, wakamlilia Mungu, wakamwomba Mungu, wakamwita Mungu, mambo yakaanza kubadilika. Nataka nikwambie ambao unatazama, sema mambo yakaanza kubadilika. Watu wakimlilia Mungu katika roho na kweli, mambo yataanza kubadilika. Sheria zilizokuwa zimepangwa Wayahudi wauawe zikaanza kubadilika. Sheria iliyokuwa imepanga kwamba Mordekai auawe ikaanza kubadilika, kwa sababu wameomba. Siku hiyo mfalme hakuweza kulala usiku kucha, yuko macho. Baadaye akamuita huyo huyo kiongozi wake ambaye ameandika nyaraka, akaita kwanza historia, akasoma historia. Kuna wakati mfalme alikuwa anataka wamuue, lakini Mordekai akamuokoa. Alivyomuokoa huyu mfalme akamwita Naamani, akasema, Naamani, yuko mtu ambaye mfalme anampenda sana, amfanyie jambo gani? Amtendee jambo gani? Na Naamani akijua ni yeye, kwa sababu yeye ndiye alikuwa waziri mkuu, ana cheo kikubwa, akitoka rais anaingia yeye. Naamani akasema, huyu mtu avishwe pete ya kifalme, apandishwe kwenye magari ya kifalme, azungushwe nchi nzima, watu wakishangilia, akijua ni yeye. Akasema hivyo hivyo lisibadilike hata neno moja, akafanyiwe Mordekai. Na Naamani, nikwambie ndugu mtazamaji, alipata pressure kwanza. Huyu adui yangu nilikuwa nimepanga nimuue leo hii. Leo hii nimepewa amri hii nikamzungushe nchi nzima, avae pete ya kifalme namzungusha mimi. Maana ameshakuwa waziri mkuu hapo, ameshampindua Naamani. Sasa nataka nikwambie mtu ambaye amesimama na Mungu, achana naye, usicheze naye. Na wewe inawezekana umeokoka, unampenda Mungu, lakini hujasimama na Mungu vizuri. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, simama vizuri na Mungu. Ukisimama vizuri na Mungu, kuna mambo makubwa ambayo Bwana atafanya kwenye maisha yako hadi watu watashangaa, watasema huyu ndiye. Sasa nataka nikwambie kwenye hili somo linasema kufuta hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka tunaifuta kwa maombi. Unanielewa? Tunaona hapa Mordekai alipofunga na kuomba, hati ya mashtaka ilianza kufutwa. Yeye hakutuma wakili, yeye hakutuma mwanasheria akaisimamia kesi yake, bali yuko mwanasheria mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Yupo mwanasheria mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana wanaweza katunga kesi za kishetani, wakakuzushia kesi, wakaachilia roho ya kuchukiwa na kukataliwa kwenye maisha yako, na kuambia yuko mwanasheria mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Ukisimama na watumishi wa Mungu sawa sawa, ukashika maagizo, pengine wewe kinachokufanya usiendelee ni pale ambapo mtumishi wa Mungu anaweza kukupa maagizo usiyafanyie kazi, usiyatendee kazi. Hilo ndio tatizo linalofanya usiweze kufanikiwa. Shika maagizo ya Mungu na mambo yako yanaweza kukaa sawa. Yanaweza kukaa sawa kabisa. Inawezekana umekata tamaa kulingana na majaribu, na kuambia usikate tamaa. Yuko Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anaweza kafanya mambo makubwa kwenye maisha yako hadi wewe ukashangaa. Pengine ulishakata tamaa. Nikwambie kuna maisha unaweza kuyaishi ukakata tamaa. Nataka nikwambie usikate tamaa. Pokea nguvu ya ushindi. Nasema Mungu akupe nguvu ya ushindi. Wewe ambaye umefika kukata tamaa, usikate tamaa na Mungu akutokee. Kwa hiyo sasa vita bado inaendelea. Vita vilivyokuwa bado inaendelea. Ndipo sasa tunaona mambo yamebadilika. Mambo yaliyobadilika huku maombi yanaendelea. Esther akaingia kwa mfalme. Walivyomaliza maombi ya siku tatu wakimlilia Mungu, Esther sasa anaingia kwa mfalme. Alivyoingia kwa mfalme, na ilikuwepo sheria imewekwa kwamba hairuhusiwi mtu yote kumwona mfalme. Kama hajapata kibali kwa mfalme anauawa. Lakini Esther alivyofanya maombi na Wayahudi akasema naingia kinyume cha sheria. Kuna wao ukimwomba Mungu pengine unaweza kuingia kinyume cha sheria ukapangua sheria walizoziweka, lakini kama umemwomba Mungu katika roho na kweli. Kuna watu wanajenga sheria za kugandamiza watu. Wewe uko kwenye haki, mtu anakugandamiza. Kuna mambo mengine zinaweza kuwa ni sheria za kipepo, inabidi muombe Mungu aingilie kati, atengue zile sheria za kipepo. Kwa hiyo Esther akaingia kwa mfalme. Biblia inasema Esther alivyoingia tu akapata kibali kwa mfalme. Mfalme akamnyoshea fimbo ya kifalme, akamwambia, unasemaje Malkia? Hata nusu ya ufalme wangu niko tayari kukupa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani anapata kibali. Sasa ngoja nizungumze na wanandoa hapa ambao mko katika ndoa, niongee na wamama. Naweza kusema wamama ni jeshi kubwa, kwa sababu hata kwenye huduma yangu sana ambao ananishika mkono ni wamama. Lakini kuna baadhi ya wamama ambao wanajisahau. Angalia, huyu Malkia Esther alikuwa ni mke wa mfalme. Lakini alivyotaka kumuona mfalme hakusema huyu ni mume wangu nitaingia tu kama nakunua niue. Aliingia kwenye maombi. Wewe saa nyingine unaweza kuwa unataka vitu kwa mume wako, au unamchukulia mume wako rahisi, au ni mume wangu tu muda wote tunaingia. Tena unafika unaanza kuongea na mume wako, "Hey, mume wangu angalia nywele zangu ni chafu, kwa uzioni, naomba hela ya matumizi kwa gazi." Ba mwisho wa siku mume wako anakuambia na hela yenyewe sikupi, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye hujitambui. Lazima uombe kibali unapoenda kwa mume wako upate kibali. Usichukue mazoea, kwa sababu ni mume wangu mimi naenda tunavyotaka. Acha ujinga. Kuna mambo mengine mnayafanya ambayo ni sawa na upumbavu. Lazima uombe kibali. Esther alijua hata kama huyu ni mfalme mume wangu, lakini naomba kibali kwa Bwana. Alipoingia mfalme anamwambia, mume wake anamwambia, hata kama ni nusu ya ufalme wangu niko tayari kukupa. Kwa nini? Ana kibali. Kwa hiyo nakuambia wewe mwanamke ambaye umeolewa, acha kuishi, acha mazoea kwa mume wako. Usijenge mazoea mume wako kamchukulia ni wa kawaida, ni vyovyote tu unavyosikia kumwambia unamwambia. Hapana. Kuna vingine kabla hujamwambia lazima uombe kibali. Mungu akupe kibali ndio uweze kumwambia. Watu wengi mnawaambia waume zenu vitu hawavifanyi. Kwa sababu gani? Unaamka, unakurupuka, inayokuingia, unasema hata ambayo hayana maana unasema, hata ambayo hayana point unasema, na mume wako alishakudharau. Unasema mimi mume wangu anadharau. Hapana. Ni wewe umejiwekaje kwa mume wako wewe? Lazima ujiweke kwa mume wako kiheshima heshima, na yeye atakuheshimu. Ukileta mambo ambayo hayana point, atakudharau, kwa sababu chanzo cha kudharauliwa ni wewe. Ukienda na pointi atakuheshimu, na kuna mambo ya siri atakuwa anakuambia. Kwa kuna mambo mengine hawezi kukuambia kwa sababu msingi umeweka wewe mwenyewe. Kwa hiyo Esther akaingia, akaambiwa hata nusu ya ufalme niko tayari kukupa. Akamwambia unataka nini mama?
Esta akasema huyu adui yetu Naamani ametangaza Wayahudi wote tuuawe. Na kuambia mfalme alisimama akashikwa na ganzi. Naamani akakamatwa muda huo huo, na mashtaka mengine yakainuka. Wakasema alikuwa ameandaa mti wa mikono 50 amtundike Mordekai. Hasira ikaendelea, akajua kumbe ile sheria aliitunga kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya kuwa mke wangu, kwa ajili ya kumua Mordekai, kumbe ndani yake kulikuwa na hila. Nami nataka nikwambie, waliotunga sheria ndani yao kuna hila, aidha kuna wivu. Bwana, zile sheria zigeuze, ziwageukie wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi niseme neno la liishie hapo, na nataka niseme na wewe mtazamaji ambaye unanitazama, inawezekana kuna vita, kuna mambo mengi ambayo unapitia, kwa sababu hapa mnaonitazama kuna Uislamu, kuna KKT, kuna Roman, kuna madhehebu mbalimbali. Wewe ambaye utakuwa na changamoto, unasikia Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba huwezi kunielezea, nifanye na wewe maombi, nikuelekeze. Nitahitaji namba yangu ya simu, utanitafuta kwa njia ya WhatsApp, inapatikana. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, kwa wale ambao mko Tanzania, mtanipigia tu, mtanipata, nitaomba pamoja na wewe. Na ukishika maagizo ninayokuambia, yako mambo ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu ambao naomba nao kupitia simu. Kusema kweli, na namshukuru Mungu, mimi mtu hata kama yuko mbali, nikiomba naye kupitia simu, huwa kama ni mgonjwa Mungu anamponya, kama na vifungo Mungu anamfungua. Yaani hapo ndipo ambapo namshangaa Mungu, tena anamfungua kwa urahisi sana. Inawezekana hata wewe ukawa una imani, cha muhimu tu utashika maagizo yale ambayo nitakwambia, kwa sababu ukiyashika itakuwa ni wepesi wa Mungu kukutendea. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0764487028. 0764487028. Wewe nitafute kwa muda wote. Ukipiga ukaona sipatikani, endelea kupiga mara kwa mara, kwa sababu saa nyingine inakuwa ni vita. Inakuwa ni vita kwa sababu adui anapoleta katika mitandao inakuwepo vita. Kwa hiyo unaweza kupiga ukaona haipatikani, wewe rudia mara kwa mara. Hii namba yangu ni ya muda mrefu sana na iko hewani. Baada ya kusema hayo, nitaenda kufanya maombi kwa yule mtu ambaye ana imani. Inawezekana wewe ni mgonjwa, unaumwa. Kama unaumwa tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Kama unaumwa mguu, weka mkono kwenye mguu. Kama unaumwa kichwa, weka mkono kwenye kichwa. Taenda kukuombea na Mungu najua atakufungua. Naomba Mungu akikufungua, nipe ushuhuda. Niambie mchungaji, kusema kweli nilipokuwa nakufuatilia ulivyoniombea nikapona. Unajua unaponipa ushuhuda inanijenga mimi kiimani, lakini pia ushuhuda ambao Mungu amekutendea hata naweza nikawapa na ushuhuda huo nikafundisha hata na watu wengine ili kuwajenga imani. Kwa ushuhuda ni kwa faida ya watu wote. Mungu anapokutendea jambo sikae kimya. Na kama hii tunayosoma Mordekai, huu ni ushuhuda, ni kitu ambacho kilitokea. Kwa kupitia ushuhuda wa Mordekai tunajengeka kiimani na kiroho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mwingine Roho wa Mungu ananishuhudia kuna mtu ambaye anataka kuokoka. Na wewe ambaye unawaza kuokoka, moyo wako usiufanye kuwa mgumu, utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Naomba jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu. Naomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa hivi umeokoka. Sasa wewe ambaye unaumwa, weka mkono wako mahali unapoumwa, niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba juu ya mtu aliyeokoka, naomba juu ya mtu aliye mgonjwa. Kuanzia sasa naamuru nguvu za mapepo, nguvu za majini zinaisikia sauti kupitia Promover TV. Ewe pepo, ewe jini, ewe mchawi, ewe mzimu, ewe ugonjwa, unanisikia, ulioko juu ya baba huyo, juu ya binti huyo, juu ya mama huyo, juu ya mtoto huyo, na kuwapiza kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kila nguvu iliyokufunga, iliyokukamata ikuachie kuanzia saa hii. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Unastarehe hai. Bwana, nakushukuru kwa kuwa nguvu yako inatembea sasa. Unamfungua huyo mama, unamfungua huyo baba, unamfungua huyo binti. Mungu, ninasema asante. Natamka nguvu ya miujiza sasa ya uponyaji ikafanye kazi, wapokee uzima na uponyaji. Na kushukuru Bwana kwa ambaye ameokoka kupitia neno la siku. Mungu kambariki na wokovu huo ukadumu, na imani yake iliyokufa ninaifufua.
Naombea juu ya wale warudi nyuma kiroho, Baba, ninawarejesha kwa jina la Yesu waweze kusimama. Wale waliopungukiwa imani, imani zao ziweze kusimama katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.